Yeah. Ubash, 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 ubash. Hadithi, hadithi, hadithi njoo. Story hii utaisikia leo, kesho, kesho kutwa, mtondo na pia mtondogo. Yeah man, this is Obash TV and I'm your host Obash aka Baba Africa. And today in the building we are so blessed to have one legend, TikTok anthem. Hey, jamaa ametrend TikTok bana for almost a month. And before I introduce, I would like to request you guys, please take a minute. A minute is a lot. Take 2 seconds, 1, 2, to subscribe to my channel, like, comment, and you can also join the notification bell item. Ama namna gani? So this is Obash TV. I really appreciate you guys for following me, liking, from 0 to 100 to 200 to 300. Sasa tuko 360 manze. Nani alikuwa anajua itafika hapo? Hard, strong fans. Si ndio? Shukran manze ya big up producer Bugas, big up Kelele Digital, big up Nelivon Africa Limited, big up Safari Gemini. Thank you so much for being with us. And guys, as we go on, manze nawahimiza mubuy merchandise manze. Tisho ni thao. Hood ni 25. Kofia ni 7 so. Mni promote bana. Nini mbaya? Nisikuwe naomba wasee kwa TikTok ati tap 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 na watu wanaweza piga luku na bado wa promote Obash TV. Ama ni aje? Then one and more last thing. We are very lucky we have been nominated at Mema Awards 2026. Obash TV Podcast of the Year. Si ndio tuna lead saa hii. Let's keep that position tafadhali. Nisaidie mvote. Enda kwa Chrome, Opera ama Google, type Mema Awards 2026, itakuletea hapo website yao, ingia search nominee Obash TV, itakuletea hapo, vote and support this movement. Ama ni aje? Yeah. Back to business, eh? Ama ile nyingine ndio ilikuwa business. In the house we have Mr. Emilyo,
Hello, hello.
Lyricist,
Yeah,
writer, recording artist, but mi leo namuita poetry.
yeah. Mm. Eh, manze.
Big man, karibu sana.
Ehe. Shukran sana manze.
Nimeshukuru sana manze umeshow up.
Grateful sana bana. Eh.
We were supposed to have this sitting on Friday, but someone disappointed us.
Mm. Yeah, man.
But Mungu ni nani?
Eh, bana jo. Tuko hapa.
Tuko hapa.
Eh, bana.
Hey, manze, asante sana.
Mm.
Karibu manze kwa show.
Shukran man.
Feel free.
We are here. Uh-huh.
Let's dive into the agenda.
Yeah.
Tuache kudilidali.
Mm.
Emilyo ni nani? Unajua watu wakisikia hiyo jina Emilyo, kwanza mostly millennials kama mimi, na refer na our third president.
Yeah. Mm. Eh, bana jo. Unajua Emilyo si jina common by the way. Wase wengi hata nikiwaambianga naitwa Emilyo and you know Emilyo pia ni jina zangu zenye bado ziko kwa ID and all that. Like ni official name zangu na get. So wase wengi wenye pia nimewameet wako like, hey, Emilyo, Emilyo hii hatujaisikia unajua.
Bana.
Mm. Wase wengi wangu wanairelate na ule prezo wetu wa zamani Kibaki. So just to make it short, maybe naweza sema Emilyo ni singer, songwriter, performer. Yeah, bado Emilyo anafanya mziki full time, unajua.
Yeah man.
So basically tu ukiniona hivi unaona art. Naweza sema hivyo.
Kweli, kweli.
Yeah.
Unajua nilikuwa najua utakuja na ile inakuanga zigzag.
Ah. Bana jo, nimeanza kuipiganga off late yani, unajua manze.
Unatambua art?
But bado mbaya manze, so yeah man.
Mbona unatambua art mbaya? Buda, mimi sasa nikwambie.
Mm.
Unajua wasanii wengi ama guest wengi wenye naletanga hapa inakuanga ni referral ama mse tumemeet na yeye
Yeah. Yeah. Mm.
ama tumebamika tu naye, lakini
Yeah.
mi I think tulirelate to TikTok na ni design yenye it's like nilikuwa nimekujua for a long time.
Yes. Mm.
Na get.
But I really appreciate pia nilikureach out ukanijibu, asanti sana manze, nashukuru sana.
Eh, manze. Any day, anytime, unajua.
Not a lot of people do that.
Yeah, for sure.
I loved your art from the beginning. Hata nilikutext nikakwambia every time nasikianga "Ketini chini mujadili kenye mutafanya."
Shukran, man. Kile muta.
Ni kama nimesikia hiyo, yani ni kama hiyo banger ndo nimesikia hiyo siku.
Eh, bana, bana jo. Big time bana jo. Eh, manze.
You write your songs.
Eh, bana, mimi hujiandikia. Actually naweza sema mi ni writer sana yani unajua. In as much as hizi vitu zingine mi hudo, but kuandika naandika sana. Every day lazima niandike. Na ni skill nimekuwa nikisharpen for a very long time, unaget. So hata anytime niko na hiyo chance ya kuandika, niko na idea nini, I'll just naandika. Na I'm always writing, bro. Everywhere niko kwa mat, niko wapi, I'm always writing, unajua. So hiyo ni gift yenye pia niko nayo yenye naweza sema iko loud sana. Ukisikiza ngoma zangu utatel tu, eh, msee, msee huandika.
Ah, mse wewe uandika.
Yeah, for sure. Eh, manze. So eh,
Unajua nakanga hii unajiuliza, usikiangi uchungu ukifikiria hivyo, unafikirianga vitu zingine zenye ni kitu obvious but mtu hajaifikiria ati anaweza fikiria hiyo design.
eh, bana. Alafu unajua mi kwangu zi come easy. Naweza sema ni gift. Unajua kuna ile kitu yenye msee anaweza kuwa na force, ama labda kuna ile kitu yenye msee anaweza kuwa na try kudo, but you see now for me naifanya effortlessly, like iko smooth sana juu ni kama gift. 'Cause you see now even myself kuna zile ngoma zingine mi huziskizianga after nimeshaziandika and I'm like, oh, this was me. And you see why am I saying ni gift? Sometimes hata after nimeshaandika ngoma yenyewe nimefika hapo mwisho, I'm like na go through the lines and I see hii na connect na hii na hii na connect na hii, na si ati ni kitu nilikuwa nimepanga, una get, ni kitu na get ku happen naturally, unaona. So for me pia naweza sema ni kitu yenye ni beyond me, yani ni larger than me, una get. So that's why unacheki ni easier.
Ni kitu uligundua sahii ama ni kitu umekuwa ukifanya since?
Ni kitambo manze, unajua actually nilianza kama spoken word artist. Like nilikuwa naandika sana and I used to write for people sana, una get.
Oh, unaandikia wasee?
Nilikuwa naandikia wasee, ilikuwa back in primo class 7 huko, nilikuwa nasikizanga Radio Citizen hiyo time, and kulikuwanga na segment fulani Friday ilikuwanga ma spoken word artist hiyo time. Na walikuwa wakikam, wananibamba manze, na nilikuwanga inspired sana na kenye walikuwa wanadu. So nikajiambia, ah, why not try this thing, unajua. And for me hiyo love ikaendeleanga, hiyo love ya kwenda kuandika sana ikaendelea kugrow, ikaendelea kugrow toka primary nikaingia high school, bado nilikuwa naandikia wasee. Then sasa form 2 sasa ndo nikaingia kudo doba yangu ya kwanza sasa, unajua. Nikaget hiyo confidence ya kuingia studio, tukashikana na maboys wangu kiasi nini, tukalipa studio, tukafanya track yetu ya kwanza. Ilikula, ilifanya fiti hiyo time na ilinibamba, unajua. Hapo sasa ndo journey yangu ikaanza sasa fiti kabisa. But
Ilikuwa track gani hiyo?
hey, hiyo track manze, hey, hata sijui saizi iko wapi. Ilikuwa inaitwa Holiday, ilikuwa ni track ya kujibamba and all that. So after kuifanya, love yangu ya kuandika ikaendelea tena kugrow bado. So hizo skills pia nimezisharpenia sana high school. Then after high school tukakuja huku nje tukaanza kupambana na dunia sasa, unajua.
Muga. Buda man, unajua mimi nasikizanga mstari zako nashindwa.
Yeah.
Huyu mtu.
Eh, manze.
Ati, hebu tuende mstari ati ketini chini mujadili mtafanya
Kile mutafanya kikushona jua kenye nasema na kudanganya, piga smile lakini sana kama uko na mwanya.
na kudanganya.
Unajua huwezi tu piga smile, bana jo,
Kama una mwanya wachana nayo.
huwezi piga tu smile kimalamala bana jo, lazima ukuwe na mwanya bana ndo upige smile, manze. Unajua.
Ati ile ya root panya ni gani ile?
Yeah. Ruti ya panya. So naanzanga unajua ruti ya panya, si unajua machuo bana jo, manze.
It's so amazing manze. We.
So nikwambia paka ameishi, unajua first idoba venye nilikuwa nikiandika ilikuwa ni mavibe tu, na try kupatia wasee mavibe tu. Manze, ukisikia nasema paka ameishi kumutafuta panya, ketini chini mujadili kile mutafanya, nkikushona jua kenye nasema na kudanganya, piga smile lakini sana kama uko na mwanya, nyama ni choma kisha juu biringanya, lips simiti alafu macho ni nyanya. Unajua hii inamaanishanga nini?
Nikisema lips simiti, wasiki ule msee, wale wase wanajua hizi shughuli bana. Hey, sitaki kusema lakini hizo mashughuli kucheki msee wa hizo shughuli unajuanga tu ni yeye. Unaweza tell by the lips, unajua. Kuna venye lips ukaanganika ni simiti or something, una get eh.
Kweli.
So lips simiti alafu macho ni nyanya. Niko kwa mood leo napanda nganya, bado mood niko kwa mood ya kupanda nganya, bado ni nganya.
Mood. Na bado mood, na bado kuna nganya inaitwa mood.
Eh, manze, so entertainment tu na kubamba wasee na hizi mavibe kuplay na words pia unajua.
Ai.
So for me yani writing, ah bro, writing hiyo ni kitu ene.
Hii ngoma uliandika na kama dakika ngapi? Ama uliandika over time mstari unafikiria una
No, vibe bro. Hii ngoma ni hiyo ngoma niliandika leo, niliamka asubuhi, nikasikia beat, nikaanza kuvibe na hiyo beat. So kuvibe na hiyo beat, mistari zikakam within kitu kama 30 minutes nilikuwa nishamaliza doba. So I was like, yes, actually hiyo doba nilikuwa nataka kwenda kurekodi hiyo day and I was like, si ni record tu ni post TikTok and then tuone itakuwaje manze.
Wacha ufala.
So mi nikarecord, nikaenda shughuli zangu, kurudi manze ina pepe, ina fly and I'm like, what? And you see, it's not the first time ati nimeandika doba na ikaenda viral TikTok. Nishai do before and before, una get. So for me nilikuwa najiambia, ah, since naenda kurekodi hii doba, si nipatie wasee tu ikiwa raw, nisikie watasemaje kwanza. But niko na hizo intentions za kwenda kuirecord bado at the end of the day. So nikapiga freestyle yangu, mi nikatupa pale mtandao. Kwa mtandao manze, kurudi bana majioni nacheki, hey, inaanza kupanda, inaanza kupanda. The next day sasa ikaanza kusonga kabisa properly yani. Yeah, but ni vibe nilicreate mbio sana. Within 30 minutes nilikuwa nishamaliza doba yote manze. Kaambia producer ni aje, mi natokea kesho tufanye hii kitu bana. Na ndio hivyo ika happen. So most of hizi vibes ziuka mingi easy sana yani. Bora nimesikia beat na imenibamba, I'm like yes, this is the one and then now that's it. Na flow nayo hivyo manze, mdogo mdogo nikisonga. So for me ni easy yani, si kitu inanisumbua sana, ati na think sana, easy.
Kuna hii doba before mi leo nabonga tu na hiyo doba na sitaki tuongee na story sijui ati oh juu ulitoa wapi sijui kama nini, ah hiyo achana nayo.
Yeah man. Eh manze.
Hiyo ni mambo ya zamani.
Eh bana je.
Mimi nataka tu tuongelee doba. Unajua before nijue Emilyo, nilijua ngoma fulani ulifanyanga na accent ya Kilunje.
Yeah man. Ah, naikumbuka bana jo. Eh manze. Actually
Sasa unajua nimekujanga nikikuja kuangalia ai, ile vibe na hii ni the same, different ni accent.
ile vibe Exactly. Yeah manze, ile na niligo all in.
Unakumbuka nilikuulizanga kwani ile ngoma ya accent fulani ya Kilunje wewe ndio ulipiganga ama eh?
Yeah. Yeah manze, ndo hiyo sasa, ndo hiyo sasa.
Ile ilikuwa ati
Bas. Mkulima toka sehemu za Kakamega, sipaliliangi shamba kauchapanda roskoko.
eh.
Kichana sura ngumu kama Undertaker, luku nimepika safi na niko kwa soko. And I mean business, chaku chaku cheka, njo nifiche white kwa macho naweka koko, tunaweka shita zote chini chini ya mkeka, musinga ya strungi tunateremushana muhoko. Musupa songea choni kupambe, kichana matiapa kichana ni molasses, kichana amepika chuma misuli tinginya, amekula manduma mboka mushereha, utatabasamu nikikutikirinya, stamina ya matutsa murenda nderema, kucha nikupe ma5 sita kusinya, utachisi I mean utalaluha, musichana muluya musichana strong, toka kwa shamba ya miwa nimekutafuta for long. Ah, your body perfect hakuna kitu wrong, takuchezea kakasi nikuimbie kwa song. Ah, bana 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 bana.
Ati usipomfanya nini unamwekea gogo kokos.
Ngori ngori. Eh, nimepiga gogo yani kuna venye nilikuwa na try ni kama yani na seduce umdem but kwa ile lugha ya home yani unaelewa wale madenge wahonga huko ocha yani anaenda mtoni anafanya nini.
Yeah. Yeah.
So nime try ku bring ile vibe ya local kabisa yani but in an artistic way. Kudu hiyo ngoma manze, what ilikula hiyo time tuliifanyanga by then niko na hiyo doba but sana haikuwa released. Iliishianga hapo but all I can say pia ni kulikuwa na a lot ilikuwa na go on your time and ilikuwa delayed in a way. Unajua the problem pia na hii mziki yetu pia marketing ndo everything una get, and if your time labda tungekuwa na proper timings, I feel like hii doba ingenieka place fulani na ingeenda sana zaidi kushinda na venye ilienda. So for me naweza sema pia hiyo ni challenge ingine pia, but I'm so grateful yani ili happen your time, na I'm so grateful for everyone who supported it manze. Shout out to the baddest producer Saint P manze, alifanya kweli hiyo doba ukisikia saizi una chizi, the original one nitakutumia by the way usikie utachizi.
Mbona huja release?
Sijui naweza semaje, iko mali iko, But sasa ikuenda venye nilikuwa nataka.
Mbona uiamini bana? Si kitu unasema kama umeachilia mshale, achilia iende bana.
Na I believe si ati siamini, naiaminia, but I guess tu tulikuwa na hiyo time tulikuwa na strategy fulani yenye hatungeweza iachieve hiyo kwa hiyo time na vitu zilikuwa zinahitajika hiyo time, una get.
Sasa unachukua mshale umeshikilia kwa bao.
But all in all inaenda kuwa released. Hii mwaka itaisha kaija kuwa released, itakuwa released. Ni venye hiyo time tulipanga sana, and pia mi nilikuwa na go through a lot of things hiyo time. Nilikuwa na mambo yangu pia nilikuwa na go through. Producer pia alikuwa na mambo yake pia on the other end, na tukapanga sana, tulipanga sana video nini nini, na kuna vitu zetu tulikuwa tuna need hiyo time ndo hiyo shughuli ikuwe out. Hatukufanikisha hiyo time, hata niseme hivyo, but iko kwa mpango yani. Ile ni doba yenye lazima itadropiwa probably mwaka. Na ukiangalia pia doba yenyewe ukisikiza, kuna vitu mingi sana ina need yani, una get. Na if for me ile vision yenye niko nayo na hiyo doba kama sijai achieve, saa zingine naonanga okay, ni sawa, tunaweza irelease, ni sawa, iende hivyo free and all that, but at the end of the day pia kama msanii pia niko na vision fulani, una get. Alafu pia producer ako na vision yake pia fulani. So na feel ni fiti yani tukikutana katikati and then tutoe kitu noma at the end of the day. Because you feel, you see, hata hizi projects zenye nimezifanya before kama hiyo vile tutafanya na zingine zote zenye nimedo, ni effort ya watu wawili, ni effort yangu, ni effort ya producer. At the end of the day sitakangi nitembee pia peke yangu, una get. Nitayanga pia ule msee ya bring game yake, mi ni bring game yangu, tuone tunapatana wapi, una get.
True.
Alafu pia tu ni fiti pia kama msanii pia huku umejipanga, at least ikuwe easy kwa producer ku execute vision ako nayo, we pia kama msanii pia ikuwe kwa space poa ya ku execute pia vision yenye uko nayo, una get. So that's it. But si ati iko na anything, hakuna big deal nayo ati kurelease ama nini, hapana, itareleasiwa tu, but I feel like nafai kuachieve hiyo vision niko nayo, cause ilifaa tuende home, ilifaa tuende Kacho, jo home ni Kakamega, so ilifaa tuende Kakamega tushutie kwa home kabisa, tubringie wase ile vibe ya home kabisa ya ocha, una get. Ita make more sense sana ile video ikikuwa na storyline than tu tuingie studio ama tuingie tu location fulani and then tuifanye, una get. Ita make sense sana yani tukiipatia kenye inahitaji yani, una get. So tuna plan as of now na release zile zenye naeza release ama zile naeza shoot hapa mjini, and then when the time comes bana tutashughulikia hiyo project, but big time hiyo ni project kubwa sana, hata mi huwaga naisikizanga every day.
Hiyo project ni kubwa sana.
Yeah manze, ni big time, yeah.
Unajua the more time una take itaenda ianze ku lose value.
Yeah, for sure, na get. Manze nakupata kabisa.
Alafu unatoa vida na isha lose value.
Manze, but hii mwaka yani, hata si hii mwaka, soon and very soon kila kitu iko in plans yani, tutajua vile tunafanya yani, unajua. Yeah.
Uli Mluhya khurula ena?
Kakamega bana.
Kakamega ena.
Kakamega Central tao kwenyewe bro.
Hapo tao ni wakora.
CBD. CBD. Unajua Ambwere Fraha, Ambwere Plaza.
Ambwere Plaza.
Muliro Gardens. Unajua.
Mlilo gani najua hiyo Muslim Primary.
Bas, sasa ukikuwa hapo yani, mi nimegrowia hapo miaka yangu yote manze. Nilikuja
Sasa Muslim Primary hapo nimepiga biashara hapo Muslim Primary.
Ah, karibu na Kakamega.
Watu wa Kakamega Central ni wakora sana.
Bro manze, sasa ndo life.
Mi nimetoka Mumias.
Ah, ndo maisha bana sasa.
Mumias West.
Manze, oh, Mumias West. Nimepiga mashow hizo side by the way. Mumias West ndo kwa kina Salasya?
Salasya ni East.
Oh, Salasya ni East. Oh. Kuna hii polytechnic fulani, sijui ni shule ya nursing ama ni gani? Sijui iko East ama iko West. Nilifanyanga show huko kitambo back in the days before nikujange nai.
Inaitwaje?
Mbona nimesahau hii jina? Nimeisahau manze, but nimepiga show Mumias kwa polytechnic fulani huko hivyo. So huko ndo home bana jo. Kuja Nairobi mimi nimekuja juzi bro. Mimi ni wa kukaa bana.
Poleni, poleni.
Yes.
Haina shida. Like, unajua kwanza kitu inaniboingi ama kitu nakuanga nayo jealous by the way.
Yeah.
Wasee wako kama wanaomokanga mbele yetu. Sijui kwa nini.
Bro manze. Ah, unajua sasa si
Sasa mimi nilikuja sijui 2024 na kuna gari. Sijui nilikuja sijui 3 years ago. Jamaa ko all over internet. Sisi tumezaliwa Mathare manze, tumekula ngumu, tumekula shida bana. Hatujulikani, hatuna gari.
But manze, but unajua for me ama kenye mi ufikirianga wange na happen na kwanga, unajua sa msee ukitoka Ocha, unakuja Nairobi for the first time, Haunanga place unaweza fall back, unaget?
Eh? Mm.
So kuna venye inakupatianga energy ya kupush sana, unaget?
Mm.
Utapush kushinda ule msee mwenye unajua ukizaliwanga place, unajua venye wenyeji wao behave anywhere tu, kejani wapi, ukikuwa mwenyeji kuna vile uko relaxed na way, unaget?
Mm. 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 Mm.
But mgeni akikuja siku ya kwanza, siku ya pili anaanza kufeel uncomfortable, na cheki anaanza kuosha vyombo, mara anataka kusaidiana hapa. Yani ni natural instincts tu inakufanya ni aje, itabidi umechangamka manze.
Mm.
That's why unacheki wase wamekuja naye juzi juzi inakuwa ni easy, yani not that wase wengine wana opportunities ama nini.
Mm. Mm.
I feel like ni mentality tu, ni mentality tu. Na feel like wale wase wenye wamelelewa Nairobi, kuna venye wako relaxed in a way.
Mm.
I don't know if that is the case, but
Siwezi sema ni relaxed because maboy wanajituma. Ai, maboys wanajituma buda.
wanajituma. But ina happeningi aje tu?
Sijaelewa hiyo kitu.
'Cause hata pia mi nimeona msee anakuja like 2 years, 3 years ago, 5 years.
Ama wasee wa ocha wanalianga sana. Na hiyo ndio inaleta xenophobia South Africa. Mnakuja mnajililisha, mzee anajililisha. Mimi nasema mzee ananiambia nini?
But unajua
Ati 5,000, mzee akwende huko.
but
Unaambia ati umesema 2,000 nakuja sahi sahi.
na get your point unasema ina make sense pia, ina make sense. But pia na feel like I don't know, you see, like kama for example, I can give you an example maybe.
Ni ukweli kuna maboys wanakuwa relaxed.
Yeah.
Kwanza ukiangalia mostly, mimi sasa kama msee nimegrow na hii naweza kuambia kuna hizo suburbs na mimi na feeling so disappointed na wasee kama hao.
Yeah. Yeah.
Unasi msee kama Marish, Maringo Jericho,
Yeah. Yeah.
Ololo. Kuja uingie Buru, Umo.
Yeah.
Hizo maeria KPLC.
Yeah.
Hizo maeria ukicheki ni area zilikuwanga za wasee wanafanya gava.
Yeah, for sure.
Railways, KPLC, hizo ma government parastatals.
Yeah.
So unapata huyu msee akigrow, si anazaa watoi.
Yeah.
Ana hapo hivyo mbele mahali walikuwa wanapandanga sukuma ilikuwa ina ka estate, ana extensions za mabati. Hao watoi wanatoka kwa hii keja wanaingia kwa hizo extension.
Wanaingia tu hapo, inakuwa easier.
Una get? So huyu msee halipi rent, akikosa dishi anaweza ingia kwa madhe amgongea kule.
Yeah. Yeah, for sure.
Obvious ni kaa koocha. Una get? So mzee unaenda kumwambia ati unampatia sijui 200 kwa siku ati arauke.
Ni ngori, ni ngori, ni ngori.
Ni ngori.
But anyway, ina make sense hivyo pia. But also pia umesema vijana wanajituma manze. Mi sijaelewanga hiyo science, mi sijaielewa kabisa.
Hiyo hata mimi sielewa kabisa.
Inakuwa tricky. Unaweza try kuexplain in very many ways, but at the end of the day pia
Bugas, simu yetu itaanguka.
unaweza try kuexplain in very many ways, but at the end of the day pia tunakujanga tu hapo down najiuliza, ai hapana. Ni sawa, unaweza sema uko relax, lakini pia si hivyo.
Though kuna wenye pia wanakujanga kutoka home pia wanakuwa comfortable. Juu wanaona hapa hivi manze niko hivi, niko sawa, net iko sana, naingia internet, naingia tao, nafanya vitu 1 2 3 na meet different people.
That's for sure, manze. Yeah. Yeah.
So hata si lazima I'm comfortable, si lazima ni move forward.
Yeah. Manze, hivyo hiyo pia iko hivyo bana jo.
Ni life.
Bana jo. Vitu zio happen manze.
Aya, kuna vile tutafanya, alafu ile ingine ni gani?
So vile tutafanya
Ile ya ukikula bata mzinga unaweza lewa.
so actually hiyo ilikujaje by the way? Hiyo nilikuwa na vibe. Actually hiyo ilikuwa freestyle kabisa. Si ati ni kitu nilikuwa nataka niandike chini, una get? And I was like, nilisikia beat fulani ikanibamba sana and I was like, wacha ni vibe na hii kitu. So nilikam na freestyle ndo nikaamua kuiframe kiasi and then nikashoot tu immediately na nikapost. As we speak right now iko in works pia, unajua by next week hivi itakuwa iko out. Kuna producer anaishughulikia manze, so itakuwa out next week as a full song, na verse 2 ni mbaya pia zaidi, unajua. So wacha tuone hiyo inaendaje pia. That will be my next project after vile tutafanya. So basically hiyo ilikuwa kama ng'ombe wanga inatoa maziwa, basi sioni haja ya kwenda kwa bank.
Kwenda kwa bank.
Ukikula bata mzinga unaweza lewa. Hapana uwezi, nilikuwa tu na kuprank. Wakikuuliza maswali kukuelewa, usijibu hizo maswali, wacha blank. Makosa ni uko club, mchele umewekewa na ulisahau kubeba avocado, siwezi kurank. Unaget? So, Ukiangalia klabu
Unajua line ya kwanza najua watu kuna watu wajashikanisha.
Bana jo.
Hmm?
So do pesa mangondo.
Maziwa, maziwa bro, maziwa, maziwa. Eh? Kama ng'ombe inatoa maziwa, unaenda bank kufanya?
Bana jo, unajua bado tunaweza pata hiyo do hapo kwa ng'ombe, unajua. So najaribu tu kuplay na words.
Eh.
Na try ku entertain wasee pia at the end of the day, cause msee akisikia hiyo ana, "Ai, okay." Kuna wasee wengi walirada, kuna wasee wakurada.
But you man, you guy, you are so talented, manze.
Nashukuru bana, unajua, manze.
Hey!
And I think it's just the beginning.
The way you play those words is so amazing.
It's just the beginning, ndo tunaanza manze. Hii mwaka tuko na a lot bana jo. Hata hizo.
Niliona ulikuwa Milele.
Hey, nilikuwa Milele the other day. Shout out to Santos manze Ordinary. Jamaa mcool sana bana jo ali.
Na Santos niko na namba yake, namwitanga podcast, ananiambia nakamu, ndakuja, ndakuja.
Anatokea. Unajua Santos ako radio daily, so labda but mkipangana tu atatokea. I'm sure atatokea, ni msee mfiti sana. Santos pia manze, yani shout out to him. Unajua alikuja DM akaniambia, bro, manze unafanya kazi poa bana jo, uko gifted sana. Alikuja DM akaniambia ni aje bro, tupange siku manze.
Ah, hizo manze we are so gifted manze.
Akaniambia tupange siku manze, akaniambia tupange siku tuingie bana one time.
Wallahi bilahi. Hii.
Poster ilikuwa ishaundwa nini kila kitu. Ambia tokea bro tufanye kitu manze. Nikaenda pale, ilikuwa Milele freestyle, ilikuwa ni freestyle Thursdays, yeah. Hip hop cypher, ilikuwa ni cypher Friday, cypher Thursdays. So nikaenda pale nikafanya mambo yangu nini nini pale, ili nice, ilikuwa fiti bana jo. Nikaenda mtaa. Leo pia nilifanya Milele. I mean not Milele, nilifanya 47 TV na Radio 47 actually. In the afternoon nimekuwa huko the whole afternoon. That's why hata unaona nilifika hapa hivi late kidogo, nilikuwa nime maintain kiasi nikifanya vitu mbili tatu nini.
Yeah.
Tumefanya interview na ilienda fiti. And for Milele it's not the first interview nimedo. Nimekuwa nikido my interview before, nilifanya Maisha pia. That is for radio. For radio I'd say so far nimedo my interview kama tatu nne hivi. But TV naye nilifanya before, nimeifanya sana na bado kuna mingi zinakam by the way, to expect more pia unajua. And for me na feel pia radio iko na role ina play sana saa hii pia. In as much as wase wako na mambo mingi, yani ni sawa, mtandao imekuja, vitu zimechange, tunakubali pia, but bado radio ina hold place yake in a way, una get, and inani allow mi pia kureach wale mafan wenye wako huko home kabisa, cause you see hata mtaani kwetu penye tunatoka ocha kabisa, si kila mtu, alafu most of those people wanasikizanga news zao kwa radio and all that.
Yeah. Si kila mtu ako online.
TV ndio iko sawa, mtandao, TikTok, Instagram and all that, but pia bado wana value radio. Unajua sisi wazazi wetu ni wazee sana, like wale, so wana value radio pia, na si wachache, ni wengi, una get, ni majority pia.
Ni wengi tu.
So for sisi wasanii naona pia kuna hiyo need pia ya kuingia kwa radio at the end of the day, cause kuna ile audience pia utatap in, una get, cause ukisikiza mziki zangu, in as much as ndio inabamba maboys age yangu, maybe ma millennials na ma Gen Z, but pia wale wazae wakisikiza hizi vibe wako like, ehe, huyu msee anaimba nini huyu, eh?
Yeah.
Ni kitu yenye msee atasikia akuwe like, eh. So kuna hiyo need ya kwenda kutap in pia kwa hiyo audience ya wase wenye bado nasikia radio. And nimekuwa radio hata leo, and bro, wase wana appreciate kazi, unajua. Ukisikiza hizo macall, ukiangalia message, you're like, hizo ni feedback zenye pia nazihold dear sana kwa hati yangu, na zinanipatia energy ya kuendelea kupush, cause mafans ndo wasema kweli bana, tunaweza do venye tunaweza fanya hizo vitu zote, ujanja zote, tuandike nini, but kama mafans wata accept, kama inakuwa ni noma.
Kama wa appreciate, hakuna kitu umedu. Ni yako tu.
So bana jo, so ni important sana yani. Weka ni msanii, enda radio bana jo, enda TV, fanya hizo mambo, kuja podcast, manze, inakuwa itakuweka mahali pia at the end of the day, cause hii industry kuna venye tunajengana pia.
Bana. Kweli kweli.
Yeah.
Nataka tu divert tu kidogo tu.
Yeah.
Tuongelee historia ya xenophobia. I just like to know, to hear your opinion, eh?
Yeah. Yeah.
South Africa sahii wamekuwa viral, wamekuwa uncontrollable.
For sure, nimeona.
Hawataki maboys kutoka nchi zingine wafanye job huko kwao.
Yeah.
Other Africans na Indians.
Kwanza si kitu right, unajua si kitu right kenye wanadu, but nilikuwa nimecheki hiyo story sana, nimekuwa ikitrend pia, nimeicheki sana, nikatry kudig deep into it, ni understand nini inaweza kuwa ina happen, yani rada ni gani. Kufukuza Waafrika wenzako that warudi nchi yao wanawamalizia opportunity, si right. And sijui naweza sema aje, naweza sema in as much as unafukuza hawa wase waende na watu wenyu wenyewe wana complain wakisema kuna venye nyinyi wenyeji hamjitumi, inakuwa easier hawa wase wa nje kuja hapa. Ni the same story tumekuwa tunaongelea hapa, that wase wa kukam kuna venye
Hiyo story ya ndo nataka tuende hapo.
una get wase wa kukam wana,
Kuna hiyo story ya wase kukam, alafu there is the same same story here in Kenya about Burundians, Rwandese, sijui Congolese, sijui nini.
yes, unajua manze exactly. Mwenye nitakuja hapo kwa Waburundi. Nilikuwa nacheki kwanza nikushow tu, nilikuwa nacheki meme fulani pale TikTok ilikuwa inasema kuna msee alikuwa anasema si wako kila mahali, ukienda kinyozi wako, kuuza kahawa wako kila mahali, kwa mjengo wako. Kuna msee aka comment, Mburundi anachukua so 2 kwa mjengo, nyinyi mnataka 500.
Exactly.
Una get? So
Is it the same case na South Africa?
kuna hiyo cheap labor, una get.
Eh? Eh?
But sana the worst kitu inanibore kwa history yote ni hawa South Africa wenyewe hawajitumi. Hata kama msee anaamua walipe fiti, cause nimewatch mavideo mingi sana wase wakicomplain, lakini bado hawataki hizo job.
Eh, jamaa anawalipa fiti lakini wase wataki
Most of them tena hawataki kusoma, hawataki kusoma hata hizi ma skills kiasi, una get. And even wenyeji wenyewe wanasema wakipatia wenyewe kazi, kuna venye wanga hawadeliver kama venye wageni wanadeliver, una get. So for me, mi naona ni jealousy tu at the end of the day. Nilikuwa na try labda ati ni wa understand ile time yenye, cause niliona kuna leader fulani, nimesahau jina yake, alikuwa anasema ati hawa hawafukuzi ati wageni, wanafukuza wenye wako kwa hiyo nchi illegally. But still haikuwa inanimakia sense.
Immigrants, eh.
Una get, haikuwa inanimakia sense.
Na sasa wenye wako illegal hapo si waanze na wazungu.
Bana, joko zao si wa hapo hivyo originally.
Juu mimi nikiwa black nafaa niishi anywhere in Africa.
Una get.
Juu my skin already define mimi ni black.
Manze.
Siwezi kuwa mgeni South Africa, siwezi kuwa mgeni Nigeria, sifai kuwa mgeni Congo.
Ni sad sana manze. Bana jo. Manze, ni kaa home. Afrika ni kama home. Unafai kukuwa free kwenda kuwork anywhere.
By the way, we need to be traveling passport free in Africa, by the way.
Bana jo, Afrika inafaa kuwa moja, inafaa kuwa moja. Hata currency tunafaa kutumia moja.
One currency, one passport.
Manze, unasikia sijui ati umeenda Uganda unafaa uchange do, sijui umeenda wapi, sijui ufanyaje, una get.
Ah, uchange do, ah, yeah, but it makes sense, by the way.
Inafaa kukuwe na currency moja, inafaa kusikuwe na hizo ma restrictions kibao ati sijui nini. Ni sawa kuna hizo security and all that, but kuna venye tunaweza work around it, like Afrika ikuwe ni moja. So ni sad sana, and the worst of it all ni ati bado wanakill Waafrika wenzao pia, cause nimewatch ma videos wakipiga Waafrika and I'm like, what?
Yeah, I saw that today.
Manze,
Waliloot lori ya Nigeria sana shindwa hizi ni gani?
manze, una get. But now the problem pia, hii kitu imekuwako. Unajua safari South Africa pia ni country yenye imekuwa na hii issue for a very long time. And ni kitu wanga inakuwa inatulia, then after some time tena inainuka.
I'm trying to think, is it ile trauma ya apartheid iliwaingia wazae waka isukuma kwa watoi? Sasa juu hawezi go high kwa wazungu, hawana hiyo power, wakaamua go low.
Yeah. Can be.
Ama ni how can I say it? Ama ni ile tu ile yani design hawa wase watu bambi na tutaki form zao waishie.
Jealousy. Mi naona jealousy pia sana. In as much as kenye unasema ina make sense pia, but pia jealousy tu. Ni wivu at the end of the day. Bro, hawa wase wako, wase wanaenda huko wageni, kwanza biashara wa Somali bro. Wanaija, wenye wanatoka watu wanatoka Zimbabwe,
Kwanza nasikia wa Zimbabwe ndo wengi huko.
wako very successful in business. Hizi ma skills kama sijui kushuka nywele, kuunda nails nini, they do it better.
It's the same thing hata hapa Kenya. Kuna hii building inaitwa Bazaar. Bro, ukienda huko kwa mashop za kutengeneza nywele, kunyolewa, kuunda nails wapi, bro, ni wa Burundi ndio wanafanya kazi safi mpaka mimi hushangaa manze. Ni sawa, kuna wenzetu kwa wanapiga kazi poa. But pia wa Burundi wanafanya kazi safi mpaka niko like, what? Unacheki msee ananyoa mpaka uko like, hey. Like ni gift manze, ni gift. Unaona mpaka uko like, ah, hapana. Na unapata alianza akiwa tu polepole tu polepole mpaka ameenda amefungua shop bazaar. Unajua kulipa rent bazaar si pesa, ni do mob manze.
Si, yeah.
So mpaka uko like kuna kujituma fulani yenye mgeni akikujanga anajitumanga mbaya sana. So mi na feel hawa wase pia kuna hiyo aspect ya uwivu pia, honestly.
Ama ni the same thing vile Wakenya wanaendanga US, Dubai, wapi.
Exactly.
Wanapiga shughuli mpaka
Ukikuwa mgeni mahali, unajua una place ya kufall back, sa utadu, itabidi tu umeekelea kazi.
Sasa itakuwa aje hawa watu mbona wanaitisha cheap labor? Kwanza unajua at least ya South Africa umesema wanalipwa hapo, wanataki ku.
Yeah.
Sasa hebu kuja kwa sasa ya Kenya.
Bana zo. Sasa unajua sasa nikushow. Unajua sasa wa Burundi kama hiyo mtaa nishai kuwa kuna mtaa fulani nilikuwa naishi and unapata wasa wamechukua kasingle kadogo manze, walipa thao 5. Na kwa hiyo aka single kadogo, the only thing kwa hiyo nyumba ni mattress zimetandikwa hivi, unaget? So hawa wase wanaendanga mboka daily, kuna mwingine anauza njugu, mwingine utapata ako tao labda anashuka, different different skills and all that.
Kila mtu anafanya mambo yake.
Bora yani at the end of the day hiyo nyumba ilipwe, venye nyinyi mtadishi, venye mtafanya hizo vitu zenyu, kila mtu manze.
Kila mtu ajipange mambo yake. Hapa ni kulala.
Ukiangalia lifestyle yao wasee, hiyo lifestyle yenyewe pia inawamotivate tu kuenda nje kuhustle bro. Inabidi tu wametafuta kazi, wametafuta hizo mashughuli, na wakiipata wanaifanya kweli.
But don't you think, okay, si ati najaribu ku go against.
Yeah.
I'm just trying to ask questions for people that are not here now.
Yeah. Yeah.
Juu ni maswali wameniuliza na ni vitu pia nimeona. Na najaribu pia ku just put things kwa limelight.
Yeah. Yeah.
Wewe tuseme sahii umeenda Dubai. Wewe ukienda Dubai unaenda tu utafute sijui bed sitter, sijui one bedroom, sijui two bedroom. Ya nini?
Manze. So
Na kuna nyumba yenye unalipa bado mtaani, una get?
mtaani.
I'm trying to think in their mentality, una get?
Yeah.
Ama hiyo logic. Umse ako na familia maybe yuko Burundi ama wapi, amekuja huku.
Yeah.
Mbona achukue ati one bedroom?
It makes sense.
Mbona hapa ni kudos buda.
Ni kudoze tu. Mboka kuja kudoze.
Hata kama tutaishi watu 10.
Manze, ni shughuli tu na kuja kulala.
Hapa ni shughuli na kusave, shughuli na kusave. Nikitaka kusikia vitu naingia mtaa.
Manze. Manze. By the way, ina make sense bana. So, but also yani I'm so happy for some of them. Wengine ni mabeshte zangu by the way, nawajua sana. I'm so happy for them.
True.
Wameanza kuishi fiti hata saa hii, unaget, unapata msee alibadilishika hata mrenga, anaishi life poa. Out of tu hiyo kunyoa, out of tu kutoka tu hapo anaenda kipanda.
Kutoka hapo tu anaenda tu aki
And you see sometimes tunahitajingi hizi mangori ama hizi mashida ndo zitupush kwa level yenye labda hatukuwahi jua tunaweza tukafika, unaget? Cause msee kama huyo lazima atasave, haizi tumia do yake kimalamala venye siwe watu wengine wanatumia.
Kweli.
Lazima ataeka do yake fiti, lazima ataongeza bidii mahali penye yako, cause situation tu iko home inamshtua. Alafu unajua wale wase wako home wenye aliwaacha labda uko Burundi ama wapi, bado wanamtegemea bana, wanajua huyu msee alienda majuu. Unajua Kenya ni kama majuu kwao.
True, true.
Wamekuja mboka, lazima pia wasukume kitu at the end of the month, so hawana option, itabidi wamejikaza. But for South Africa yani sijui nini itai kuja kuhappen hiyo kitu ishe kabisa kabisa, cause you see hata watry kufukuza hawa wase sahi bado wase watarudi, unaget?
Na hata wataenda wapi?
Cause unaget? So in as much as wanatry hivyo sana, nimeona ma videos mingi wase wakiwa deported wanaenda nini nini, watarudi bado, unaget? Cause ime happen before, walifukuzwa wakarudi. So mi naona tunafai kuwa na love manze kama Afrika, cause love wage na win every time. Unajua tunafai tu kuwa na love, tunafaa kuembrace mabrothers zetu, au ni mandugu zetu bana.
Kweli, kweli.
Na pia si wenyewe tunafai kujituma, cause nisipojituma sahii na msee mwingine akuje afanye kitu yenye labda na do na place yenye niko, kuna venye labda itanitrigger in a way. So ndo kuavoid hizo mahasira mingi na hizo vitu zote, ni fiti tu yani kwanza tuanze na sisi wenyewe. Hata hapa Kenya bro, Hata hapa Kenya tunafaa si wenyewe pia kujituma kwanza.
Mm.
Ndo hata msee akitoka nje akuje apige mboka, hata akitoka labda ametoka huko Ocha amekuja Nairobi kupiga mboka, tusione wivu ama tusifeel intimidated akiwin, cause kama si tumewekelea kazi inamaanisha pia si lazima tutawin, una get?
Mm. Mm.
So kunafai kuwa na hiyo love manze, kunafai kuwa na hiyo love, na hiyo ndio itatulead bana.
True, true. Mm. Yeah, man.
Yeah.
Love, dedication, hard work.
Yeah. For sure, for sure.
Back to music before tukafunge.
Yeah.
Nilikuwa najua wewe ni rapper tu, kumbe pia wewe ni singer.
Manze. Bana jo. Hizi vitu zote nimezifanya manze.
Eh.
Zote zote.
Mm. Nini likugonga ukaamua kuimba gospel?
Hey, bro. Hey, umenichunguza bana. Unajua? Unajua?
Wewe nakwambia nimekusoma kama ile nini, ile unaona ile kitabu ya hair, the hair and the sijui nini.
Wa, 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 wa. Manze. Unajua, hey, it's been a journey manze. Nakumbuka hiyo season, hizo season bana.
Eh? Mm.
Wa, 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 wa. Actually, nilianza kuimba gospel. But also naweza kushow kitu moja. Nikianza mziki, ile time nilianza mziki, unajua mimi nilianza mziki ile season yenye gospel ndo ilikuwa the top. Sijui kama unakumbuka hiyo season time, akina Poze Baha, yes, una get, akina Gloria Muliro, akina Benachi, hiyo time yenye nini, Jimmy Gait, exactly, DK kwenye beat, una get.
Mm. Hiyo siku za kina Willy Paul, Baha, Gloria Muliro, Jimmy Gates, DK kwenye beat. Mwingine anaitwa nani huyu mwenye aliimba Sura Mbaya?
Nani inaitwaje huyu? How male
Ex wangu wanadeti mtu feki, mtu sura mbaya.
nani? Anawajua akina Mr Seed.
Mr. Seed. Silikuwa hiyo matime hiyo.
Ni hizo enzi. Bro, hawa wase walitu inspire manze. Walitu inspire sana.
Nakumbuka hiyo season.
And hiyo time ulikuwa ukiimba kitu yoyote injili na umeka package poa, ulikuwa unapenda, una get. So I feel like hiyo time nilikuwa young, also pia wase wengi walikuwa young, hawakuwa wana understand kenye wanadu. Cause at the end of the day mi na feel like kama umeamua kuimba gospel unafaa kuiimba, yani una get.
How you feel?
Unajua, and mi nilikuwa naidu hiyo na appreciate hiyo season cause ilinilead kwa season ingine na iliniteach vitu mingi sana hiyo time. But one thing yenye nilikam ku understand ni in as much as tulikuwa tunafanya hiyo gospel because tulikuwa inspired, nilikam ku understand that hiyo season kuna venye ilikam ika but season ingine yenye sasa ni mimi sasa saa hii, una get.
Mm. Oh, yeah.
And also pia na understand me according to my knowledge vile nakam naelewa ni bado unaweza ukaglorify God in anything unadu, una get.
Mm.
Unaweza kuwa bado una rap hizi mangoma zingine, unaweza kuwa bado umeleta excellence yako, game yako, pen game yako, unajua unaweza venye una rap nini and all that, art yako, una get.
Mm. Art. Hata wacha nikwambie, you look so smart by the way.
Shukran manze.
Sikwambie. Because yani art, the cape, hiyo goggles yellow, alafu pale jako na cheki kuna ka touch of yellow bado.
Exactly. Exactly.
Eh?
Exactly, yeah. Hiyo ni art bado.
Umeblend yani.
Hiyo ni art. Na ni excellence, unajua hiyo ni A game na bado unajua hiyo A game unaonyesha glory ya God.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Sisemi ati siwezi imba gospel, naweza imba gospel anytime. Niko nazo more, but hata zingine sijai release by the way.
Mm.
But naweza sema tu hiyo time ilikuwa hiyo season na sikuwa na guidance poa hiyo time, labda hata hiyo time ningeza blow up labda nayo, una get.
Mm. Mm.
But sasa sikuwa na mentorship hiyo time na sikuwa na guidance pia hiyo time.
Kweli.
And then wakati hii season ingine ilikam, and for me napenda mziki, ni kitu iko ndani yangu.
Mm.
Venye season ingine ilikam, nika have tena kuchange kukuja so that wao wase pia wani understand na hii season yenye iko sahi.
Mm. Mm.
Ile season ya gospel ikikam bado tutaidu, una get.
Kweli kweli.
Manze, so for me na appreciate hiyo season ya gospel and nilifanya vitu noma by the way, ukienda hata YouTube ukizicheki, ni vitu noma noma sana.
Mm.
Na wase walizipenda hiyo time and nitai kuja kuzidrop tena na bado nitaimba gospel by the way, 'cause I also have a personal story na Mungu najua.
Kweli. Mm.
Na tulikuwa na makubaliano yangu mimi na Mungu pia, so itafika time fulani I feel like when the time is right, nitapatia world hizo mangoma pia wazisikie, ziko kibao sana, ziko tu chini ya maji, but hiyo time ikifika, nitapatia dunia isikie hizo mangoma pia yani.
Mm. Mm.
And niko happy kwa kenye nadu sahi, nachiki natouch wase In different ways, unajua.
Kweli kweli.
Hata that's the reason mbona niko hapa, una get.
Kweli, kweli.
So naendelea kudu kenye nadu, but hiyo time ikifika yenye God amesema ni aje manze, wewe sana nataka unifanyie 1 2 3, nita have kudu bana jo, tuwezi pinga, manze.
Kweli, kweli, kweli.
Yeah man.
Man, I really appreciate the fact that you say you're happy.
Yeah bana.
When a man says he's happy, he's happy.
Yeah manze. Yeah, for sure bana bro.
See jokes. See jokes, by the way.
Yeah bana, si mchezo.
Being a man si mchezo.
Kuna vitu mingi sana zinakuja nayo.
I really appreciate, mazee, for you being happy and enjoying what you are doing.
Bana. Yeah bro. For sure.
And the fact that what you are doing and you are enjoying is making people happy.
Yeah, watu wengi sana yani.
Na ni wenye pia ni make happy ndo nikaingia hadi DM.
Yeah man. Big time.
Nikakwambia manze, I would like to sit with you and just talk about this shit.
Big time man.
Yeah.
Big time.
Thank you so much, my brother. I really appreciate.
Nashukuru pia.
It's been true, manze.
Bana jo, bana. Shukran sana.
Twitter, huh? Instagram, Spotify, Apple.
Yeah man.
Waelezee pale.
Bana jo. Kwanza nitakushukuru manze Obash. Shukran manze, unajua. Si we ni mse among the first people wenye mmeniaminia bana jo. Si rahisi, unajua ma podcast ni mingi lakini ukaniambia ni aje bro, we tokea tubonge.
Kweli, kweli.
Tokea tujue inakuaje manze. So shukran kwako and naomba God azidi kukuinua pia and make sure msubscribe kwa channel yake manze.
Inshallah.
Check him out, subscribe.
Bana, bana.
Bana jo, tusonge mbele. Alafu pia mvotie bana jo, amenominatiwa Mema Awards bana.
Mema Awards.
Make sure manze, make sure mmemvotia bana jo.
Bana, Podcast of the Year.
Nataka kuambia wase wangu bana jo, tunaendelea kusonga. Nina ma projects kibao zina come. So make sure as you subscribe to his channel, also subscribe to mine. Nilianza a new channel by the actually.
Yeah.
Pia mimi natafuta ma subscribers as of now. So subscribe in both of us and tusonge mbele.
Yeah.
YouTube Emilyo Ayub, Spotify Emilyo Ayub, Instagram Emilyo Ayub, TikTok Emilio, kila mahali Emilyo Ayub manze. You know what time it is. Emilio. Yeah man.
God akubless manze. Hizo malinks zote utanitumia tuziweke kwa hii video.
Shukran bro. Ah, safi.
Ndio mimi na share huko, una share huko, Abugaza na share huko.
Yeah, big time. Manze.
Tunapiga kelele kila mahali.
Ndo hivyo manze.
We out.
Peace out.